Yes, inakuwaje bro?
Eh bwana, right kabisa, nashukuru Mungu.
Kama gawa.
Alhamdulillah.
Una miaka 4 hauja perform kwenye Fiesta. Kesho kutwa hapo mzee unaingia mzigoni. Una kipya kipi kwa fans wako?
Mitama ya shingo tu mwanzo mwisho. You know what I'm saying, man? I've been in a performance for the past 15 years. I'm not an amateur. I'm a professional musician from Tanzania. They call me Top in Dar. I'm on top of the game, yeah? Since I was there and I'm on top of the game.
Utapiga live au itakuwaje?
Hiyo sasa ndio itakuwa siri, kwa sababu nikitoa madini watu watashindwa kujua. Nataka watu waje kwa wingi waangalie kitu ambacho hakijawahi kutokea. Na unaga vijana wanafanyaga live sana. Mimi ninamiliki bendi miaka kama 16 sasa. Kwa hiyo performance yangu ya bendi ni tofauti na performance ya hawa vijana ambao wanachukuliwa tu wanafanya for the purpose of it, lakini trust me, they are doing a great job, but there must be a limit. There must be a limit kwamba kusema jamani, now we are having a professional on the stage. Watu wanatakiwa waangalie. So kama kutakuwa kuna band, utakuwa kuna playback. Siwezi kusema, ni mapema sana.
Okay. Nini humfanya msanii kushindwa kutawala jukwaa?
Kitu cha kwanza ni mazoezi. You need to practice. You need to practice your own things. You need to create more stuff. You need to have a lot of pumzi. Yeah. Breathing advantage katika performance ni kitu muhimu sana. Usikia mtu ana rap kama mbu achoka. We don't do that. You don't hear me breathing. You don't see me hanging out on the vein like kama nimechoka. No, all you hear is my best voice, dancing skills. That's why I practice for that. Ndio maana nakimbia kilomita 3 kwa siku.
Unamkubali msanii gani kwenye stage performance?
Tanzania stage performance ya wasanii wakali yuko Rich Mavoko is the baddest dude, man. Rich Mavoko mbaya. Mavoko is a good artist.
Juzi kati Darasa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video, so mashabiki, wasanii wengi walifurahi kuona kwamba Darasa anakuja kwenye game baada ya kupata kwa muda mrefu sana. Ametoa ngoma za mbili, ametoa ngoma ya Tofauti na ngoma ya Achia Njia. Umezisikia? Comeback yake unaionaje?
Sijazisikia bwana, kusema ukweli, sijapata muda wa kusikiza miziki mipya ya Darasa, lakini kama unayo nirushie nisikilize. Nitajua nifanye nini.
Okay. Zamani ilikuwa wasanii wakiimba nyimbo za kuelimisha sana, nyimbo za kiharakati sana, lakini sasa hivi unakuta wasanii nyimbo zao ni za kufurahisha na za kubang. Kwa mtazamo wako, baada ya miaka 10 au 5 kwenye game ya Bongo Flava, ukurasa wa mziki unauona wapi?
Yeah, hilo ni tatizo kubwa kwa sababu what are they doing right now is to copy their kind of music ndio naifanya inakuwa ya kwetu. Sasa ukifanya hii monotonous continuously, this thing will affect the next coming generation of this music society. Kwa hiyo to me I don't think that's the right move, kukopi muziki ya watu. Hapana, tupige muziki yetu, tupige miziki yetu ile ile ya kibabe, tupige ile miziki yetu kama ile, sio madam mpaka Moro manini, yani msikia masound ile mnafika Kenya unasema ah, hiyo Bongo Flava, hiyo bongo, hiyo bongo noma. So we need to make sure like tuna stick kwenye sound zetu, tusiwafaidishe watu. Yeah, man.
Ukiwa kama msanii mkongwe, unahisi nini kinapelekea kutokuelewana kati ya msanii na media?
Kitu cha kwanza inaweza kuwa maslahi. Cha pili labda unajua kwenye maisha lazima kutakuwa kuna mikwaruzano, so you need to learn how to control yourself na to walk inside your music industry in a right path.
Wanasema kwamba ukiimba nyimbo za kiharakati sana haupati shows. Hii ni kweli? Nyimbo za kuelimisha sana jamii.
How come Roma and Stamina, they're doing good? How come? Kwa nini unasema hivyo? How come? Mbona Roma na Stamina wanafanya vizuri sana and they always concentrate on serious matters, lakini watu wanawasikiliza. The point is unaongea kitu gani? Tuongee nguo za nyimbo za umesema nini? Harakati, harakati, kwani sisi tunagombania uhuru? Hamna harakati. We have an independence tayari. Yeah, my man.
So namalizia, kuna uhusiano gani kati ya sanaa ya muziki na sanaa ya kuchora tattoo?
Sijui inaenda vipi, lakini unajua artist ni brand na always brand inatakiwa iji brand yenyewe. No, ndio maana unaona kama Dogo Janja kapiga manani hayo mazigimale nini, alafu kapiga na mablondi kwa juu, yani huo unaitwa ukali, kapiga na ukali. Sasa ukiwa brand lazima uongeze na ukali kidogo. Ukali ndo matatu manini manini, so you know you have to pimp yourself.
Una mpango wa kuongeza tattoo?
Tattoo na mpango wa kuongeza, lakini not this year. Inshallah, lakini naongeza. I have only two tattoos. Kuna moja hapa inauma sana. It's so pain in ass, man. No.
Umeandika Mahija, Mahija ni nani?
Ah, huyu ni mama yangu. Unajua mimi kwa nini simwandiki girlfriend wangu? Kwa sababu the next day akitoka na nani na Harmorapa, what am I going to do? I'm going to kill myself.
Shukrani sana mzee.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.